Nimkaribishe Dr. Consola, atatusalimia na atatushuhudia.
Hao wanaosimama nyuma wachukua. Wanaosimama nyuma wachukua, wanaosimamishwa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu sana kusimama mahali hapa jioni hii ya leo. Lakini pia napenda kumshukuru sana mtumishi wa Mungu Dada Lydia ambaye kwa neema ya Mungu tulikutana mara moja tu na ni mwaka huu 2023 KKKT Buza, ambapo tuna mchungaji anayeilea familia yetu kubwa. Na pia napenda kuwashukuru watumishi wote wa Mungu mliokaa mahali hapa, lakini pia pekee mchungaji mama mchungaji Metili. Binti yangu amebaki kusema yule ni mama mchungaji Mwinuka, yule ni mama mchungaji Mwinuka. Nikamwambia labda ni dada yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia nipende kuwashukuru wamama wote na mabinti wote na wadada na watumishi mlioko mahali hapa. Kama nilivyotambulishwa, ninaitwa Dr. Mama Consola Elia. Mimi ni mama wa watoto 60, na kati ya hao watoto 60 watoto wetu wa kulea ni 58 na watoto wetu wa kuzaa ni watoto wawili. Na kati ya hao watoto 60 Mungu amenipa neema ya kuambatana na mmoja. Ushindi, karibu wasalimie. Mwinjilisti mtarajiwa Ushindi. Huyo ni mmoja wa binti zetu anaitwa Ushindi na ni mwalimu, ni mwanafunzi wa uinjilisti pale chuo cha theolojia ya Mwika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya muda nitasema machache ambayo Mungu ataruhusu niseme. Mimi nilipata neema ya kupitishwa shule, na kwa sababu wote tulikuwepo, mama mchungaji Metili amesema Mungu anashukuriwa kwa mazingira yoyote, kwa situation yoyote. Ina maana iwe nzuri atashukuriwa, iwe ngumu atashukuriwa, iwe mbaya atashukuriwa, kwa sababu yeye ni Mungu asiyebadilika. Amesema Mungu habadili tabia yake, ni Mungu yule yule. Kwa hiyo haijalishi tumepita wapi, bado anabaki kuwa Mungu. Na mimi ninakazia hapo hapo ili yale machache ambayo Mungu ataruhusu niyaseme, basi ubaki katika kumshukuru Mungu. Mungu alikubali nipite shule ambayo haikuwa rahisi, na alinipitisha katika shule hiyo kwa takribani miaka 7, kuanzia nikiwa na umri wa miaka 7 mpaka hapo katikati. Na nilikuja Dar es Salaam kutokea Bukoba, nililelewa Moshi, bibi akafariki, nikarudi Bukoba ambako ndiko wazazi walikuwa wanaishi. Baba yangu ni Mchaga, mama yangu ambaye ametangulia mbele za haki ni Mhaya. Kwa hiyo baada ya miaka 7 nilirudi Bukoba. Nimekaa Bukoba kidogo, nikaanza kuugua ugonjwa ambao pia ni historia ndefu. Nilikuwa naumwa, natoka wadudu kama wa chooni, kwa wale ambao wamekaa vijijini. Wale wadudu kama wa chooni walikuwa wananitoka puani, walikuwa wanatoka masikioni, walikuwa wananitoka kwenye uke, walikuwa wananitoka kwenye haja kubwa, lakini pia walikuwa wanatoka bila kinyesi chochote. Walikuwa ni wengi, wanaweza wakajaza ndoo ndogo, lakini walikuwa wana shepu mbalimbali. Wengine wana mikia midogo, wengine wana pingili, wengine wana nywele kwa mbali, wengine wana midomo meusi. Kwa hiyo ule ugonjwa uliwasumbua wazazi wangu, lakini sana mama. Kwa hiyo tukawa tunapewa referee ya kuja Dar es Salaam Muhimbili kwa matibabu, ambapo nilikuwa natibiwa kwa dokta mmoja alikuwa anaitwa Dr. Prim, lakini pia tunarudi Bukoba. Lakini zile safari zilikuwa zinaendelea kuwa nyingi. Kwa hiyo nikirudi wale wadudu wanapoa kwa zile dawa, lakini baada ya muda wale wadudu wanatoka mara 2 au mara 3 zaidi. Nikiamka kitandani asubuhi, huwezi kuona chochote, shuka wala nini, utaona wale wadudu wakiwa wanafukuta, ni wengi, ni wengi, na kila mtu alikuwa anatamaki. Kwa hiyo nilipokuja mara ya pili hapa Dar es Salaam, nikarudi tena Bukoba na mama. Mara ya tatu wadudu walikuwa wanatoka kiasi kwamba ninapowatapika wanatoka na damu nyingi sana. Yaani Nilikuwa naweza nikatapika wale wadudu wanaelea kwenye damu kama kindoo kizima. Kwa hiyo hii mara ya mwisho huyu daktari aliyekuwa ananiattend akasema inabidi huyu mtoto abaki hapa Dar es Salaam. Na ninabakije? Na wazazi wako vijijini, ilibidi nibaki kwa ndugu. Kwa hiyo nilibaki ili madaktari wachukua wale wadudu kuwapeleka India kuwapima na kuona kwamba chanzo chake ni nini, ili niweze kuendelea kupata matibabu kwa ukaribu. Na kipindi hicho marehemu mama yangu pia alikuwa ni mwalimu. Kwa hiyo pia ruhusa zilikuwa zimekuwa ni nyingi. Kwa hiyo maisha yalikuwa sio mepesi, kama mnavyofahamu walimu wa primary vijijini kabisa. Kwa hiyo hali ilikuwa sio nzuri kwa ufupi. Kwa hiyo ilibidi nibaki hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kuhudhuria matibabu. Matibabu nayo ni safari nyingine, lakini ilikuwa ndio shule yangu ilipoanzia hapo kwenye familia ambayo niliachwa kwa bahati mbaya, sikupokelewa kwa upendo. Kwa hiyo kwa miaka yangu 7 ilikuwa ni migumu. Kwa kosa dogo nilikuwa nachapwa uchi wa mnyama, nikiwa uchi kabisa kwa kutumia waya wa pasi. Lakini hakuna wakati niliweza kula chakula kilichokuwa kinaandaliwa pale nyumbani. Yule mama alikuwa akiniokotea vyakula vya majalalani, na vinakuja vina kijani, vingine vina kama vina mvi, na atanipiga na ataniambia kula. Ikafika wakati nilizoea. Lakini pia hakuwa ananiruhusu kulala vyumbani. Nilikuwa nalala, kuna kama store ilikuwa ina mavitu mengi na yamejaa sana kiasi kwamba nilikuwa nakaa tu na nitalalia miguu yangu, na bado atakuja na maji baridi akiniamsha, akiniambia shetani amka, toka. Lakini pia wakati nina miaka 11 alinitamkia akasema, Consola, mtoto wa kike akishajua kusoma na kuandika inatosha, na wewe umeshajua kusoma na kuandika. Mimi nimekutafutia mwanamume ni tajiri, anauza magazeti, wewe kazi yako ni kufua na kupika basi. Na kweli alinichukua na nikaenda mpaka kwenye jumba bovu na nikamkuta huyu kaka, kweli alikuwa na baiskeli yake na magazeti yake yaliyobaki. Sasa nikawa nalia, lakini baadaye yule kaka akamwambia yule mama kwamba mwache mtoto, tutaongea kesho. Lakini mimi ile kukataa pia nimejitengenezea mazingira magumu zaidi. Kwa hiyo tunarudi nyumbani, kweli hali ikiwa sio nzuri, mama akiwa ananitukana, pale sio kwenu, nyumba kujengwa na babako mdogo, yani maneno mengi. Lakini maisha yaliendelea. Na siku moja nilisahau kumwambia maziwa ya mtoto yameisha. Akaniambia, Consola, umeamua unataka kumuua mtoto wangu, sasa utakufa wewe. Kwa hiyo akaanza kunipiga. Kwa hiyo akawa ananipiga ngumi. Sasa alikuwa ananipigia sebleni. Nikaanza kukimbia kwenye korido. Kwa hiyo nilipofika mlangoni akaniwahi. Kwa hiyo akawa amenibana na mlango. Nikawa niko nusu ndani, niko nusu nje, napiga kelele. Nikawa najitoa. Nilipodondoka akaja akanikanyaga mgongoni na viatu virefu. Na ilikuwa ni usiku. Kwa hiyo nikakimbia. Maisha yaliendelea vile. Ni mengi yaliyopita pale nyumbani ya kuniandaa. Lakini nikawa naenda shule, nakaa shule masaa 2 kwa sababu mdogo wangu ambaye ni binti yake anasoma mbali na natakiwa nikamchukue na ni mdogo. Kwa hiyo nikimpeleka asubuhi saa 4 inabidi niombe ruhusa niondoke kwenda Kariakoo kumrudisha nyumbani. Kwa mpaka namaliza la 7 nilikuwa najua tu kusoma na kuandika. Na kabla ya matokeo kutoka aliniambia, Consola, umeng'ang'ania kusoma mpaka darasa la 7, nitakuona. Matokeo yakitoka usipofaulu utakaa na mimi hapa nyumbani, utanipaka kucha zangu rangi na nikitoka kujisaidia utanisafisha kwa ulimi wako. Matokeo yakatoka, nimefeli. Lakini shule napenda. Haikuwa nyepesi sana, niliweza kuhangaika kwa kupitia ni majirani, niliweza kwenda mpaka Posta. Kule Posta mdogo wangu alikuwa amepelekwa shule nyingine, ilikuwa inaitwa Olympio kipindi hicho ndio shule kubwa Dar es Salaam. Kwa hiyo nikajiuliza, hebu ngoja niende kule Posta. Nilipoenda Posta niliweza kupata hela kiasi kwa baba mmoja ambaye naye ni marehemu, tulikuwa tunakaa wote vijijini huko. Akanipa fedha. Sasa kwa akili yangu ya utoto niliamini ile 30 ni hela nyingi. Kwa hiyo aliponipa kinoti na akanipa fedha, niliweza kupata nafasi nikaanza form 1, lakini kumbe nilikuwa natakiwa kulipa ada nyingine. Sasa mwezi wa 6 nilifukuzwa katikati ya mtihani na nikatandikwa viboko 6 na nikatoka nje ya geti. Nilipokaa kituoni Nilichukua daftari langu moja dogo, nikakumbuka maneno ya baba yangu mdogo mmoja, alikuwa tunazoea kumuita baba mdogo Mlokole. Alikuwa anapenda kupita pale nyumbani nilipokuwa nikiishi, anakaa bondeni zaidi huko kwingine kwenye chumba kimoja. Ananiambia, Consola, muombe Mungu sana, siku moja atakusaidia. Sauti ya baba mdogo nikiwa na miaka 12 kituoni ilinirudia, nikamwandikia Mungu barua. Nikamwambia Mungu, naomba unipeleke shule mpaka kidato cha 6 tu. Nikifika kidato cha 6, maisha yangu yote nitayatoa kuwa mama kwa watoto wengine wanaoteseka kama mimi. Lakini ile barua naiandika ni katikati ya daftari langu. Wazungu wanasema I was sobbing, nilikuwa ninalia, yani nina makamasi, nina mate, nina machozi, niko pale stendi ya basi. Lakini nilipomaliza, yani ni kama vile Mungu alinifungua tu kwamba nenda posta, yale magorofa yote kule unakopita huwezi kukosa ada. Kwa hiyo nikapanda basi kutoka pale nikaenda mpaka posta. Kipindi hicho hakuna posta mpya, ni posta ya zamani. Kwa hiyo natoka posta ya zamani nikaanza kupita kwenye magorofa nikiwa na uniform, ninaomba ada. Wengine wakasema huyu ni malaya mdogo amejificha kwenye uniform, tukamate matairi tumchome, sio mwanafunzi huyo, msidanganyike, Dar es Salaam hii ni ovu, sijui nini, mkimbizeni huyo. Lakini wengine wakasema mwache, ni mwanafunzi, mbona anaonekana ni mwanafunzi? Hapana, ni utapeli, ni malaya tu huyo. Mimi naambia ni malaya mdogo amejificha kwenye uniform. Lakini nilipata hela kiasi, nilirudi nikaendelea na masomo, na mitihani iliyokuwa imebaki nilikosa miwili. Lakini jamii ilichoka, na kupitia mama mmoja, baada ya miaka 7 marehemu mama yangu alikuja Dar es Salaam. Na alipokuja, hiyo ni historia nyingine pia ndefu, sitaweza kuipita yote, lakini pale niliondoka. Lakini nilipoondoka, kabla sijaondoka ule usiku wa kwanza, yule mama aliniambia, Consola, utakula na mama. Marehemu mama yangu alikuwa anapenda ugali. Kwa hiyo alipokuja yule mama alimwandalia tambi. Ananiambia, Consola, utakula na mama. Kwa hiyo nikasema sawa mama. Kwa hiyo nilipokula, nadhani tumbo lilikuwa halijazoea kula tena vyakula vizuri. Kwa hiyo nilitapika sana, na nilitapika sebleni ambako mama yule ambaye alikuwa anaishi naye ameweka kapeti lake la blue. Kwa hiyo alikuja na kunipa pole na kutoa vitu, lakini kule kumbe kile kitu alikuwa amekiweka moyoni. Lakini pia akaniambia, Consola, leo utalala na mama yako. Nikamwambia sawa mama. Na enzi hizo ni mashuka ambayo ni executive, yalikuwa ni ya tausi waliotariziwa katikati. Kwa hiyo alimwandalia mama chumba cha wageni. Na nilipolala na mama, nadhani ule mwili kupumzika kwa mara ya kwanza, ule usiku nikakojoa. Kwa hiyo kile kitu nacho yule mama akakiweka. Kwa hiyo baadaye nimeshaondoka pale, marehemu mama amerudi Bukoba. Ninaenda shule, nikaitwa na mwalimu mmoja, alikuwa anatufundisha geography. Akasema, Consola, nenda ofisini kwangu. If ofisi ilikuwa getini kabisa, na kwa ajili ya kutunza, na kwa sababu msamaha ulishapita, haya yote sasa hivi ni kwa ajili ya kujifunza tu, sitapenda kutaja shule. Kwa hiyo kile chumba kilikuwa karibia na geti kabisa. Nilipoingia nilimkuta yule mama yangu ambaye nilikuwa naishi naye, na mwalimu mwingine alikuwa ananifundisha English na mwingine alikuwa ananifundisha biology, na yule mwalimu aliyeniita anayenifundisha geography akaingia. Kwa hiyo wakaniuliza tu maswali machache. Naambia, Consola, unamfahamu huyu mama? Nikamwambia ndio. Hivi unafikiri ni kazi rahisi kukaa na mtoto wa mtu tena wa kike miaka 7, ale anye, alafu wewe mama yako anakuja anakuondoa, ili huyu mama wa watu afanye nini? Hivi ulipokuwa unapewa chakula na huyu mama unatapika, ulikuwa unatapika mavi? Hivi kweli kwenye umri wako ni wa kuozesha magodoro? Haya, nilikuwa nipenda nikiandika jina langu naandika Consola Meena mabano, naandika Child of God. Akasema si unajiitaga Child of God na mama yako anasema unajiita Child of God. Haya, umuombe huyo God wako akupe mabawa uruke umfikie. Fanya sala yako ya mwisho. Walinifungia wale walimu watatu na yule mama, wakanipiga kuanzia saa 4 mpaka saa 11. Nilipigwa masaa 8, nikafika wakati siwezi kulia tena, sina ninachoweza, nimekaa tu chini. Lakini wakasema nina roho ya paka, wakanifungulia. Na kwa sababu kile chumba kilikuwa karibu na geti, nilitoka tu nje ya geti, na wanafunzi walikuwa muda wa kutoka shule umefika. Kwa hiyo na wakawa na tamaki. Shati lilikuwa ni jeupe, lakini huwezi kuona nyeupe yoyote. Shati lote lilikuwa limejaa damu. Lakini kwa sababu ile shule tulikuwa tunanyoa nywele chini kabisa, upande wangu wote wa kichwa wa kulia ilikuwa ni kama vile nimekatwa na panga, kwa sababu nyama Zilikuwa ni kama vile zimedondoka. Na wanafunzi walipokuwa wananiona wanalia, nilipokuwa nakaa, kwa sababu niliondoka nikaenda kuishi kwa yule baba mdogo mlokole.
Namfahamu.
Baba mdogo mlokole alikuwa na chumba kimoja tu, alikikata na pazia, mimi nikaa nalala kwenye kochi.
Anakaa Tabata. Na mimi niliendaga katika kwenye kulelewa vile.
Na tulikuwa tuna dada anaitwa Grace anakuja anatupikia na kuuza genge la baba na kuondoka.
Niliambiwa niende nikawaga sijaenda.
Kwa hiyo niliporudi mimi nikawaambia wanafunzi, mimi nitajiua kama nisipoweza kurudi Bukoba, au nitajirusha baharini. Kwa hiyo sikuwa nataka tena kuishi hapa, nilikuwa natafuta kwenda Bukoba. Kwa hiyo niliporudi nyumbani nilala siku moja, nilifanikiwa kwenda Bukoba. Ni safari ndefu, nayo historia ni ndefu, lakini Mungu ni mwema, nilifika Mwanza. Kuanzia Jumatatu nilitoroka, Jumanne nilipata basi la Mwanza. Jumamosi nilifika Mwanza, nikaondoka na baba mmoja akaniambia ananipeleka kwake, akanipeleka guest house. Guest house akaniambia yeye amefanya kazi Ikulu, akaanza kunitolea picha amepiga na Nyerere na Malkia Elizabeth. Lakini pia huo usiku tumekaa kwenye chumba cha kwanza, baadaye akatoa zile picha zake akarudisha, tukahamia chumba kingine. Tumeingia kwenye kile chumba kingine, kwa kweli kwa sababu pia vidonda sasa vimeoza, usaa. Nina siku zaidi ya 4 kwenda 5 au 6 sijala, nimekunywa tu maji yule baba alininunulia Dodoma. Kwa hiyo sio mimi tena, nimechoka na ule usaa unawaka moto mwilini. Na kumbuka sasa Dar es Salaam sipo, Bukoba sipo, Moshi sipo. Kwa hiyo nimetangazwa kwenye magazeti, Consola atoweka, mwanafunzi apotea hivyo. Usiku nimelala, yule baba alikuwa ametoka, aliporudi nikiwa kwenye usingizi nilishtuka yuko tayari juu yangu na ameshavua. Na katika ile hali yangu ile ile nilimwangalia tu nikamwambia, baba, wewe ni zaidi ya baba yangu, nataka kunifanya nini? Nimeishi maisha ya shida, sijawahi kufanyiwa hiki kitendo, naomba uniache, naomba unihurumie. Akaniambia, wewe Conchesa, nilikupa 7500 pale Kibaha, nilimlipa mwenye basi, wewe unaweza ukanilipa 7500? Nikamwambia nimekuwa omba omba Dar es Salaam, hii Mwanza ni kubwa, nitakuombea kesho. Akasema usinitishie wewe, nina hii kondomu, hautapata mimba wala ukimwi. Hata kondomu ilikuwa sifahamu. Ndio kwanza niko kidato cha kwanza. Alitaka kunikamata kwa nguvu. Mimi nasemaga ni Mungu tu alituma sauti, nilipiga yowe moja ambayo ilimkosesha yule baba stamina, akaruka kutoka kitandani, lakini alifungua mlango kwa mguu na kuninyanyua. Sasa aliponinyanyua kutoka pale kitandani, alinirusha labda mithili ya kile kiti kilipo cha sadaka, ilikuwa ni sinki kubwa la simenti. Akanirusha pale kwa nguvu na kufunga mlango wake kwa hasira. Nikawa nimekaa pale chini nikiwa nalia sana, lakini mwisho katika yote niliweza kuondoka, niliweza kubahatika kwenda kwa mama fulani wa Kihaya wanaopepeta mahindi siku ya Jumapili, wakanichangia, nikapata nafasi ya kupata meli MV Victoria, nikaenda Bukoba. Nilifika Bukoba Jumatatu, nililala nyumbani siku moja ambayo ndio siku mama alikuwa anategemea kuja kuungana na familia huku kunitafuta. Sasa kwenye kunikanda yale mausaa, kwa hiyo mwili ukawa ni vidonda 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 kuanzia kichwani mpaka mguuni. Jumanne wakanipeleka Bukoba mjini. Dokta mmoja alimwambia tu mama na baba kwamba huyu mtoto asilale Bukoba leo, inabidi aende Muhimbili leo au KCMC. Mama yangu akasema hata kama mimi ni mzee, ni yatima, sina baba, sina mama, sina hela, na mtoto wangu atanifia. Alimwacha baba pale na mimi, ndio ninachokumbuka. Lakini mama aliweza kurudi na sister mmoja ambaye ni mzungu, ambaye huyo sister alipokuja akaniona, alirudi na baadaye mchana alimletea mama tiketi mbili za Precision Air na wakawa wamefanya mawasiliano. Kwa hiyo tulipotoka, nilifika Bukoba Jumatatu, Jumanne nikaja Bukoba mjini, na Jumanne hiyo tuliondoka kwenda KCMC. Nililazwa KCMC miezi 6. Na ile miezi 6 yote, miezi 3 ya kwanza sikuwa naona kitu chochote. Nilikuwa kipofu kabisa. Na ninakumbuka nikimuuliza mama kama siku moja nitaona. Na mara nyingi nachokumbuka ni kusikia mafua ya mama, nadhani alikuwa tu akilia. Baada ya miezi 6 nilipata nafuu, lakini baada ya miezi 3 jicho langu moja la kulia liliweza kuona, lakini jicho la kushoto ambalo ndo nilikuwa nimepigwa sana likabaki kuwa kipofu zaidi ya miaka 20. Nimeanza kulitumia hili jicho miaka 4 iliyopita au 5, kwa sababu ninasemaga kifo cha mama yangu kiliniachia zawadi ya kupona jicho langu, kwa sababu mama yangu alipofariki, yuko mama mmoja ambaye Rafiki wa familia ambaye huwa haruhusiwi kusafiri na ndege masafa marefu. Kwa hiyo akasema, Elia, naomba Consola tufanye utaratibu aje apumzike, tuweze kuona pia kama tunaweza tukampeleka hospitali kwa ajili ya mgongo na hilo jicho lake. Kwa hiyo nikawa nimeenda Marekani mama yangu alipofariki mwezi wa pili, mwezi wa saba nikaenda Marekani kwa mwezi kama mzima, ndio wakanipeleka hospitali, ndio kwa mara ya kwanza, lakini ni baada ya kwenda India mara 2, South Africa zaidi ya mara 5. Ili jicho nimeenda Poland, yani ni kupigwa kwangu sikuwahi kutengamaa. Nikawa mdhaifu, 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 na ikafika wakati madaktari wakaandika kwamba haruhusiwi kusoma kwa sababu ya neva zimeharibika sana, haruhusiwi kuolewa, haruhusiwi kubeba mimba, haruhusiwi, haruhusiwi, haruhusiwi. Lakini huyo ndio Mungu ambaye jioni ya leo alikuwa anahubiriwa. Mungu alinipa neema nikasoma. Katikati ya hizo changamoto nikiwa naanguka kama mtu mwenye kifafa, nikisoma sana ni kuanguka tu, nikisoma ni kuanguka tu, na kuambiwa ni postpone masomo. Lakini Mungu akawa mwaminifu, nikasoma mpaka kidato cha 6, nikapata daraja la kwanza, nikapata nafasi ya kwenda chuo kikuu cha Dar es Salaam. Na kwa neema ya Mungu, kwa maisha niliyokuwa nimeishi, nikapewa lile bumu. Nilipopokea lile bumu 300,000 na kitu, sitasahau. Nilikumbuka baadhi ya watoto ambao nilikuwa nikiwaahidi. Wewe unafanya nini? Kwa nini uko hivi? Mimi nataka kusoma. Niombee nikimaliza form 6 nitakusomesha. Mimi sijui nini, nikimwona mtu kanisani, mtoto mchafu, nywele kama kipilipili, asijanyolewa, amevaa kanda mbili sizielewi. Wewe unakaa na nani? Mimi natoka sijui Iringa, nimekuja kufanya kazi. Kwani usomi? Uko tu maskini. Niombee nikimaliza nitakusomesha. Kwa hiyo nikawa nina watoto na mwishoni nilikuja kuishi kwa mtu tu baki, lakini familia ambayo ilinipenda. Kwa hiyo nilikuwa nawaambia yule mama, mimi mama nikifika form 6 nitasomesha tu watoto, nitawasaidia. Kwa hiyo watoto nilianza kuwa nao nikiwa chuo kikuu cha Dar es Salaam, na baadaye nikapata neema nikaolewa. Nimeolewa miaka 15 iliyopita na Elia, na namshukuru Mungu. Nisiolewe lakini nisizae, lakini Mungu alinipa neema ya baraka ya watoto wawili, miaka 14 na 12, wa kike na wa kiume. Na usisome usisome, Mungu alinipa neema nikasoma, nina PhD ya social work. Kwa hiyo mwanadamu ana ukomo, madaktari wana ukomo, kila mtu ana ukomo, Mungu hana ukomo. Na kwa neema hiyo nimepata neema ya kuishi nilichomwandikia Mungu. Mimi ni mama 24/7 kwa watoto ambao tunaishi nao pale nyumbani Kimara Stopover, watoto wetu wa kike 59 na mtoto wetu mmoja wa kiume wa 60, pamoja na mume wangu mpendwa Elia ambaye amekuwa baraka sana kunifanya nilee kwa utulivu, kwa amani kubwa sana, na watoto wao ni kuanzia darasa la kwanza mpaka masters, na tumewezesha watoto 9 na tuna wajukuu 12. Na ni furaha yetu siku moja Tanzania kila mtoto awe na nyumbani bila kujali ametoka kwenye mazingira gani. Tubaki na vituo vya mabasi, vituo vya polisi, mabango ya kwenda kanisani, mabango. Lakini kama tunavyotoka hapa leo kwa mtumishi, kila mmoja anaelekea nyumbani kwake bila bango. Basi kila mtoto Tanzania yetu baada ya miaka kadhaa, funga macho uone unatamani mtoto wako wewe ukiwa haupo, kama atatakiwa kusaidiwa, unatamani aende wapi? Kama unatamani aende kituoni kwa sababu ni gorofa, au unatamani alelewe nyumbani hata kama ni nyumba ya udongo. Home is home. Home is home, hata kama mnalala na uji, home is home. Kwa hiyo sisi ni furaha yetu kulea watoto katika familia yetu, lakini tunaamini siku moja, nawaambia hata kama ni yule mdogo kabisa pale ndani, labda atakuja kuwa rais, basi ataifanya Tanzania. Hizi nyumba sio zetu, hizi familia ni za Mungu. Aliona asiturundike sehemu moja, akatupa nyumba tofauti tofauti, lakini kiuhalisia hatumiliki hizi familia. Ni familia za Mungu, na yeye Mungu anaweza akachagua nani aishi kwenye familia yako yeyote. Lakini iko namna shetani ametuziba, unasema ni kwangu, ni kwangu, ni wangu, ni changu. Nimkuta hapa mtumishi anasema ni mimi, ni mimi, lakini kiuhalisia vyote ni vya Mungu.
Mungu awabariki sana. Hiyo ndio ushuhuda wangu kwa ufupi kabisa, ili tuweze kupata vitu kutoka kwa Makwihasa, maana na mimi nimefurahi kumuona.
Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri. Kwa amani naye dhiki, yanifanya niwe jasiri.
Amen. Haleluya.
Yaniburudisha nikirukaruka, Hosana amen. Yaniburudisha.
Haleluya. Hebu tumpigie Bwana Yesu makofi mengi. Mtukuze tu Yesu kwa wema wake. Nafikiri sasa wapo, yaani una sababu ya kulalamika mwenzangu? Una sababu ya kunungunika kweli? Sisi tumesikia wote. Hivyo unapoumwa mafua ukanungunika unawazaje kwa mfano? Unapoona watoto wako wanalala nyumbani unawaamsha vizuri, amka muende shule, unawapakia na mkate kabisa, Blue Band, peanut butter. Nawaambia watoto wangu wawahi shule. Tumesikia sio? Mungu atusaidie. Na Mungu atusaidie wamama. Katika ombi ambalo hatuachi kuomba, Mungu atupe neema ya kuhakikisha tunalea watoto wetu, tunawaacha wamefikia kwenye kusudi lile Mungu ametuletea duniani. Yaani tusiwaache watoto wetu mwisho wa siku wakalazwa kwenye majalala. Tusiwaache watoto wetu wakalala kwenye stendi za mabasi. Mtumishi amesema nyumbani ni nyumbani, yaani nyumbani ni nyumbani. Kwa sababu ya muda acha nimkaribishe MC atupeleke kwenye